Mwenyekiti wa CCM wilaya amekuja na waandishi wa habari, ndio utaratibu wetu tuliopanga. Asitaka asizungumze tu. Asitaka asizungumze, lakini kuzungumzwa lazima uchukuliwe. Sheria si kitu gani mtu atake nini? Wapi JPM alisema hapa asichukuliwe mtu? Kwa kwenye hadhara kaka, kwenye kutana hadhara akasema hao asichukuliwe. Mimi kuona.
Hata kwenye mashauri kuu ya chama watu wanachukua.
Hata mashariki wa chama wanakuja watu hawa, nachukuliwa kwenye mashariki wa chama taifa.
Shindo kikao lifungwa JPM.
Je, sisi sheria zenu za nini bwana?
Wao hawaruhusiwi kuingia kwenye mashauri kuu.
Kwa kikao changu, wiki kikao changu, mimi nimeitisha nyinyi, nimeita nyinyi, au nyinyi mmeita mimi. Kwa lazima tuheshimu, mheshimu wanahabari hao. Wamekuja kufanya kazi ya chama na serikali. Kwani baya lipi nasema hapa mtu asichukuliwe, yani asichukue baya lipi? Tumemua mtu si hapa? Hapo tunazungumza baya mo hapa. Na ndio sio katazo peke yake. Tuzungumza maendeleo ya halmashauri yetu na changamoto. Mwenyekiti akasema hapa kachukuliwa. Mwenyekiti akazungumza kachukuliwa. Nani mwenye mamlaka kumzuia mtu? Sasa swala lenye kuhusu maendeleo asizungumze. Sheria namba ngapi? Katiba nchi gani? Alafu mzee, hupasi kusema hilo. Wewe umeomba na uniongoza mimi sasa kwamba hivi sheria hivi hivi hivi. Hao wako chini ya chama, hao unaona. Wako chini ya chama, wao kataa. Sio madiwani wangu.
Alafu mwanahabari wa halmashauri sio ataandika nini?
Afu wanahabari wanashauri.
Ataandika nini? Wakati vitu vyote ni siri.
Kama hivi usizungumze, ukweli usizungumze, uongo usizungumze. Mama yake hivyo. Na nachukia sana, nachukia. Kama mtu ananiingilia, afa anatoa sheria tena tena, ananielekeza mimi. Eti ile sio mtu akifanya hivi hivi. Hawa madiwani wa Chama cha Mapinduzi, mimi ni wao. Na diwani anatoa mwongozo, anasimama kwa mwongozo. Amesema mimi sichukue. Sawa. Akasema ni mhoji, sio wangu. Sasa akisema mwingine eti ananikaza anatoa sheria kwamba mtu sasa mambo vitu ya mtaani huko, matukio sio hapa. Hayo kwenye matukio huko kama stadi kwenye matukio huko kwenye chochoroni, hapo chochoroni. Hiki ni kikao halali cha kamati ya siasa. Tumekuja kusemea ilani ya chama chetu. Mimi sikupenda. Mzee Msaipango alikataa. Nimesema kwa nimelaumu, hakusilaumu. Sasa ndio anakataa afu nisiseme silaumu, napendelea. Hapana, nitendea haki. Sheria. Mwanahabari ana haki ya kupata habari hasa yenye kuhusu maendeleo au jambo lote lile. Nyamaza kimya. Kaa kimya kabisa. Useme. Wala unaumia.